Ramadhani zinapoingia siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani, shadda almizar au shadda mizarahu, alikuwa Mtume anakaza vibwebwe, manake kikoi chake anakikaza. Wa ahya laila sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akiufanya usiku wake wote ni usiku wa ibada. Wa aiqadha ahla, na alikuwa akiwaamsha watu wa nyumbani kwake, mke, watoto, alikuwa hawezi kuwaacha ndani ya hizo siku 10. Kama unampenda mume wako, unampenda mke wako, unawapenda watoto wako, acha ushoti, acha ulofa wa kumwacha alale katika siku hizo 10. Mwagie maji, mvurute shuka, mtoe kitandani kwa nguvu, kwa sababu Waislamu, ikiwa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam haliliona hilo, hakumwacha Bibi Aisha kitandani, hakuwaacha wake zake kitandani, hakuwaacha watoto wake kitandani. Unaanzaje kumwacha mume wako katika kitanda? Siku hizi 10 ambazo maskini ya Mungu hazitorudi mpaka mwaka kesho. Na ninaamini kwamba nyuso zote ambazo zipo hapa, siamini kama hizi nyuso tutakuja tena kukutana hapa kama tulivyo. Lazima kuna wale watakaopungua hizi zilizokuwa hapa. Allah atujalie kama kuna wale tutakaopituliwa tukawa miongoni mwa wale ambao hatutokuwa tena katika siku hizi na kuzidiriki. Allah atufishe kuwa Waislamu waliokuwa wazuri, na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia kuweza kufika katika siku kama vile hizi za leo, basi wafike hali ya kuwa ni Waislamu wazuri. Sasa unakubali kabisa, unaamka, unamuacha mume wako kitandani, unasimama kisimamo cha usiku, na baadaye unavizia ule muda ambao mlioupanga wa kula daku, eti ndio unakwenda kumwamsha baba fulani kula daku. Unakubali kumwamsha mtu kula daku kuliko kumwamsha mtu afanye qiyamul laili. Usikubali, mwambie baba watoto, baba sikujua, baba sikujua, baba majuto, baba magumu, sikuachi, utaamka tuswali. Na kuna wanaume ni wakaidi, atakwambia nitakupiga mama Juma, nitakupiga mama Musa, unipige baba, tusimame tuswali, mwagie maji kisha ukimbie.